Kaende kaende, umbwa mimi, kumbavu zangu. Asiyefunzwa na ulimwengu atafunzwa na Wakanyaru. Are we together? Hello, can you think? Can you think about how tutakaanisha? Ni nyinyi muamue, inject or dissect. Unajua mlianza vita and now mnataka kuharakisha kuimaliza. Vita ni yangu. I have owned it.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi guys, this is the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Alright, thank you so much TNC Kenya. Na leo nataka tuongelelee history ya Steve wa Massage guys. Kumbuka wengi mnajua huyu Steve wa Massage ni kijana ambaye ni bachelor. Amekuwa akimezewa sana mate na wanawake ambao hawajaolewa, especially working class women. Wanampenda huyu mwanaume sana kulingana na ile accent anatumianga ya Miraya for Mirayas. Unajua, unasema nini? Wanawake wanapenda huyu jamaa sana. Na huyu jamaa alianza tu kimchezo mchezo, saa hii TikTok ameshika. Unaona? Kumbuka content yake kitambo ilikuwa ya kupiga wanamama masaji nini nini. So wamama walikuwa wamama wale wamama wengi wenye ambao wako na mabwana matajiri wengi ambao hawana mabwana walikuwa naenda anawapiga masaji, na alikuwa anafaidika sana na wale wamama. So wakati familia yake iliona huyu mtu vitu anafanya, wazee wale wa Kikuyu wakakuja wakasema huyu kijana vitu anafanya kulingana na mila ya Ukikuyu, huyu kijana anajaribu. So alikuja akabadilisha. So huwa anafanya lakini huwa record. So alibadilisha. So juzi juzi amekuja na hii story ya Miraya for Mirayas, kipindi ambayo imepick so far vizuri sana mpaka akakuwa recognized na Oga Obinna. Oga Obinna akamumulika na akaamua kumuita na akamfanyisha show. Guys, kwa hiyo show huyu jamaa alikuwa anaulizwa kuhusu maisha yake kule na ambapo alianzia hii mambo yake ya massage mpaka akafika mahali akaanzia kipindi ya Miraya for Mirayas. Unaona? Na katika hiyo kipindi guys, Wakenya wanakuanga pale kwa sababu inakuanga live, na Oga Obinna yeye kama Oga Obinna anajulikana sana kwa kuuliza maswali fiche. Kuna zile maswali uanga ameziandika chini, uanga anaziangalia hivi alafu anakuuliza na hiyo macho ine yake anakuuliza. Unaona? So jamaa wakati alikuwa na ulizwa maswali, jamaa alikuwa very good at answering them, lakini sasa ilifika mahali akaulizwa swali ya familia. Je, uko na mpenzi ama uko na girlfriend? Akasema yeye hana biashara yote yenye anaweza fanya na wanawake wadogo. So alisema yeye hana girlfriend. Unaona? Akarudi akaulizwa na mtoto, akasema kwanza wacha hata kuzaa mtoto, hana mtoto na hapendi watoto. Kitu ambacho Oga Obinna alirudia tena na jamaa akarudia the same thing, akasema yeye hapendi watoto na hata akiona mtoto, hata akikuja mahali yako akae ni kama anajaribu kucheza cheza na yeye, ataamka na aende. Yani ile kuwachukia na chukia watoto, hiyo kitu ilifanya wanawake wengi sana wakashtuka. Wanawake wengi Kenya wenye wako na pesa zao wako na watoto na hawana mababa. Wengi wamedivorce na mabwana zao, na target yao ni waolewe na mwanaume kama huyu Steve. Unaona, mali safi, awaongezee watoto wengine, na pia vile vile wale watoto wako na wao wawe wanajua huyu ni baba, waambiwe huyu ndio daddy from today. Alafu Steve anakuja kusema anachukia watoto. Wanawake, my friend, kwa mitandao wamechukulia hiyo jambo vibaya sana. Wamesema huyu jamaa kumbe tumekuwa tukimpatia viewers, tumekuwa tukimtumia magift, tukidhani ya kwamba one of us atakuja kuwin roho yake. Kumbe huyu jamaa ako far far away na wao. Unaweza enda aje uambie wanawake ambao ni warembo, wanawake wenye wamejiweka vizuri, wako na pesa zao, ati ya kwamba wewe hata wakikutolea nguo huwezi amsha, not unless akuwe mumama. Wamama wazee, hao ndio watu ambao akiwaonanga hivi ati anakuwa turned on. What is that? Na watu wenye wanakusupport, wenye wanafanya uishi, Ni hao wasichana wenye unaudharaulia watoto wao. So imeleta shida. Wakenya wameongea, wanasema huyu jamaa peane msamaha. Huyu jamaa amerudi na zile the same same nguo kwa mtandao, akakuja akaomba msamaha na akarudia the same same vile alisema. There is a thin line between love and hate. What is the opposite of love? Hate. Yeye aliuliza tu swali simple, unapenda watoto ama unachukia watoto? Na yeye akasema yeye anachukia watoto. Mbona apologize kwa kitu ambacho hapendi? Hawezi akakuja hapa ku apologize awafurahishe. Yeye hapendi watoto na haoni kama hatakuja kuzaa watoto ama kuwa mwanamke amzalie watoto. Hatujui kama huyu jamaa kitu yake ina function vizuri, hatujui kama huyu jamaa anaweza produce mtoto. Huenda ikawa huyu jamaa hazai, ni tasa. Unanipata? Huenda ikawa huyu jamaa ako tu na ile uchuki kwa watoto kwa sababu anajua venye hako. Unaona, tunaweza kuwa tunamjaji na labda huenda ikawa ako na shida ya kimaumbile, labda huyu jamaa labda hata hafunction. So wanawake wanasema unachukia watoto na wewe unalalanga nao wanawake ukiwamwagia, wakati unawamwagia na hutaki kutumia protection, una expecting hizo vitu zifanye aje? Of course zita produce watoto. So wanawake wameleta shida, na ndio kwa maana nimekuja hapa na nyinyi tuongee, kwa sababu nyinyi ni wanawake. Je, huyu Steve ni mtu ambaye mmekuwa mkimfuatilia sana, mmekuwa mkimsikiza mambo yake, advice yake inakuanga mzuri. Lakini je, wakati amewachukia watoto wenyu ama amekuja akasema hapendi watoto, nyinyi kama wanawake mmechukuliaje?
Karibu sana Lucy.
Oh, thank you so much. Mi nimekuwa nikifuatilia Steve kutoka ile time alikuwa na trade, time ya massage. Achani niwaambie huo mwanaume nayo massage anaweza, hapo siwezi sema hawezi. Anafanya massage mpaka anafuatilizia, yani anafuatilizia zote. So mambo ya massage alikuwa yuko sawa. Bibi yako akienda pale sasa, we msahau, 'cause nakwambia pale atapewa massage, na kama alisema mpaka kama anataka, if anataka ama ana wish waendelee, wakifanya massage, wafanye massage wasikie sasa imefika mahali huyo mwenye ameenda pale kutafuta massage, kama atataka kuendelea to an extent mahali atataka, Steve hakuwa na shida, hakuwa na any problem about it. And guys, tumeona video zake zikitrend sana hapa kwa mtandao. So nimekuwa nikimfuatilia mpaka akakuja Miraya for Mirayas, Wakaniaro University, yani nimekuwa namfuatilia sana. And most of the time naonanga wasichana wanaenda pale, mtu anasema zile mambo zenye amepitia, especially zile mambo zenye amefanya, sitasema ni mambo funny, but zile mambo zenye si mtu normal anaweza fanya. Watu wengi wanaendanga pale wanamwambia, "Hey, Steve, nilifanya hivi, nilikuwa nimeolewa na huu kijana na pia babake akanikatia, so mambo ikachemka." Vitu kama hizo. Yani vitu zenye si normal, si watu wengi wanafanyanga zile vitu, so watu wengi wanaendanga pale wanaongea. And guys, tulisikia alienda kwa interview ya Oga Obinna venye Jackson amesema, na akajitoa. Like akaulizwa maswali. Kitu ya kwanza alisema, "I always stand for Milaya for Milayas. Milaya for Milayas." Akasema na Milaya for Milayas, kitu ya kwanza ni they are not apologetic. Yani hawa apologize, ah? Yani wao wanafanyanga tu ile mambo yenye watu wengine hawa expect ikuwe ikifanywa na watu. Si ni kama tu kujiuza. Yani wewe ukisikia mtu anajiuza, anajiuza, yani unastuka, unakwanga unastuka, yani hu expect kama ile, unaona, kulala na wanawake wengi, mambo kama hayo, yani usherati, vitu kama zile. Yani mtu hata anaweza kuwa na wewe na akuwe na babako na akuwe na kazini yako, yani hivyo, unaona. So Steve alisema yeye aliulizwa, achani niende tu kwa point ya mtoto, 'cause I think hiyo ndio kitu yenye saizi imechemka sana kwa social media. Mimi kwangu, mimi kama Rusi, nafikiria yeye alisema kitu yenye iko kwa roho yake.
And guys, if I don't like avocado, sitakwambia naipenda na sipendi. Unaona? Mimi hata avocado nakwambia, hata ukiweka kwa cupboard naisikianga tu ikinuka, nakwambia huku kuna avocado. Na itafika mahali hata nianze kusema uone, yani nimeanza, because I don't like, unaona? So for me, I take it as for him. Kama hapendi, hapendi. Tuache kusema kukaa tutamforce apende na hapendi. If you don't like something, okay, kuna time nilikuanga na mimba. Unasikianga watu wenye wako na mimba huwa wanapata zile nini. Kuna mama nilikuwa namchukia, yani mpaka mimi mwenyewe nasema mbona namchukia? Yani nilimchukia mpaka nikimuona nilikuwa tu nasikia kutapika. And that was me. Na hata nilikuwa nasema, naambia watu, ai, huyu mimi mama mimi simpendi. Simpendi, yani hata saa mimi namuonanga tu hivi nasikia kutapika na hakuna kitu imefanya, unaona? So hiyo ni feeling yake, yeye hataki, unaona? Na kama hataki ni okay, nataka sitaki, unaona? Acheni tuache tu a stand. Because hakuna mtu ameua, kusema hataki hakuna mtu ameua. So but kitu yenye ni mzuri, wewe kama mwanamke akikukatia, na ndio unasikianga mkikatiana watu wawili, uliza mtu kama okay, unapenda watoto. Kama anapenda na wewe upendi, usiende kwake. Kwa sasa mtu mwenye ataenda kwa Steve, kitu ya kwanza unajua ule mtaenda, mtafanya mambo yako, mtafurahia, mtakulana, mtafanya hivi na hivi, but hapendi watoto. Kwa hivyo ukienda kupata mtoto pale, jua uko out. So for me, mi sina like kumblame. Mi vyenye amesema nakubaliana na yeye, hapendi na hapendi, na hakuna kitu ya kushinda ati like nikifeel vibaya about it. No, siwezi feel vibaya. Kitu yenye najua sasa, kama ni mtoto wangu anaenda pale na mprotect. Kama uko karibu na Steve na unajua hapendi watoto, kama we ni jirani yake, ukiona mtoto wake anaenda pale, mchukue haraka haraka unamrudisha kwa nyumba, because Steve hapendi. Unaona? Yeah, that's, I think hiyo ndio kitu tu yenye mi naweza sema. So I don't know about Ivano.
Okay, thank you so much, TNC Kenya. So guys, I just want to share my opinions, although mine is 50-50. So guys, I'll be on his side and again, I'll be against him. First of all, I respect his decision. And again, I blame him so much. Acha nimpe like example ya mamake na babake. Kama huyu Steve wa massage, me I don't know him. Kama huyu Steve wa massage atagrow hivyo, agrow hivyo na aoe, na maybe huyo bibi yake I respect idea yake ya kusema hataki watoto na wakae wakiwa wawili. Watakuja kuzeeka, itafika mahali ambapo watakuwa wanahitaji watoto na waezi pata. You guys, I understand watakuwa wawili na watakuwa na watoto. Unapata ni yule wako wazee, hakuna mwingine anaweza saidia mwingine. Si mnajua watu wakizeeka hata wengine wanaachanga kuona. Unapata mwingine anatembea tu na ile walking stick. So swali langu ni, katika uzee wake bado atataka watoto ama? Because as for me, I can see he must be dreaming, right? I don't see how you can say that and yet you have parents. And hata kwa Bible imeandikwa ati tuzaane. And you are saying you hate kids. That is insane to me. Okay, again, I respect his decision because I don't know the reason as to why he decided to be who he is today. Like mimi, sahi nilisema I will never ever judge hawa watu wa mrengo mmoja. Kama ni msichana kwa msichana, mvulana kwa mvulana, I will not judge them. But at the end of the day, hao watu watakuja tu kuregret the reason as to why they decided to do so. So huyu Steve wa massage, Me, I'm not his fan. Mi simfuatiliangi at all na simjui. Lakini nimepatana na hizo video ya Oga Obinna na yeye, lakini nika short clip. But I was not interested to follow up. Sasa vile Jackson amekuja na hiyo ndio nimekumbuka. I've been seeing the clip circulating in social media, but I was not interested to watch. So hata sijui anafanyanga massage wapi. And again, guys, that is a narcissist person. You can't come here ati uniambie you want to be on top of me, you want us to do it, but you hate kids. How? What if it is accident? What if it is accidentally, like we just find ourselves having a, like niko na mimba, we have done with it, and then I'm pregnant and no otherwise. So you want to tell me you will not even be, will you be a responsible father, ama you will just walk away? Because I don't get it at all, guys. Okay, you don't like kids. Okay, do you like being a responsible father? Okay, it's okay. You can give me some kids and I go, I stay far away from you. Is that okay, Steve? Because guys, this story has got me like, oh no, I'm not used to this. Me, I'm totally shocked. Think about your parents, Steve, wherever you are, if you are watching this video. Think about your parents and also think about your old age. What will happen? Because some kids, they yani watoto ni wale, watoto at the end of the day, sijui kama mnaonanga at the end of the day mtu anakuwa mgonjwa, unapata bibi yako she's not responsible maybe to wash you. Unapata mtoto wako ndio anaweza kukuosha, maybe uko hospitali umelemewa, maybe hata mko hospitali nyinyi wawili. So manzi, hiyo mimi hiyo sina, sijui niseme nini, but I'm shocked about it. Yeah.
Much Ivano, huyo jamaa kwa kweli amekosea sana kusema ya kwamba hapendi watoto, kwa sababu sasa hivi dream ya kila mwanaume ama dream ya kila mwanamke ni kuona ako na mtoto. Manake mimi kama Jackson niko na mayai ndani mwangu, unaona ni lazima niweke kwa mwanamke, huyo mwanamke apate mtoto. Pia nyinyi mko na mayai ndani mwenyu, lazima ziproduce nini? Watoto. So furaha ya mama ni kupata mtoto na furaha ya mwanaume ni kukuwa na kijana, kwa sababu hizi mali tunazozitafuta tunazitafuta ndio ili tuweze kulea familia zetu. Kwa hivyo mtu anapokuja kukuambia kwamba hapendi watoto, huyo mtu anajaribu kumaanisha nini? It is either huyo mtu ako kwa cult fulani ambayo imemsacrifice watoto wake wote ama manhood yake, ndio kwa maana anasema hapendi watoto. Manake utachukiaje watoto na mama yako alikuzaa? Na ukiangalia mwanaume kwa kweli, nimekuwa nikiona wanawake wanakuja pale wana confess shida zao kwake, wanamwambia vile ambavyo walipatana na mwanaume mara ya kwanza, vile ambavyo wamekaa kwa marriage, vile ambavyo wametesa. Huyu jamaa kama kuna mwanaume mwenye anaenjoyingi stori za watu ni yeye. Na ukiangalia huyo jamaa vile anakaa Lucy, niko sure kabisa kabisa alizaliwa vizuri na mama yake, alizaliwa vizuri sana. Kila mwanamke akimuona hivi ana turn on. Kwa hivyo ni furaha kama mama yake angeona mtoto wake akiwa na mtoto wake ama na mtoto mjukuu, kwa sababu ako handsome na mzazi anataka watoto pia wamuite shosho, lakini yeye anasema hataki watoto. Unaona, not unless labda alizaliwa bila sehemu za siri za mwanaume, ndio kwa maana anasema hivyo. Kama kuna mwanamke yoyote labda anamtakanga na wamekuwa wakiongea, anajaribu kumwambia mapema mapema ya kwamba haiwezi make, kwa sababu anajijua haiwezi make. Unaona, mbona mtu kama huyu akuje na story kama hizo na akuje kutapika tu kwa wanawake namna hii akisemanga hana watoto? Huyo ni mwanaume, hata unaweza date ukiwa na mtoto wako, anaweza hata kukupiga hata mtoto wako mangumi, hata amnyonge.
Kwa sababu ukisema upendi mtoto, hiyo video, my friend, itaishi milele. Hata kama utafika mahali ya change mind, hiyo video bado itaishi kuchezwa na ataonekana apendi watoto. So ataoa nani? Ataoa tasa? Ataoa tasa? Hata hao mama wenye analala na wao wenye wako na pesa, hao wa mama wenye anasema ndiye ana date, ati they are the best. Kuna wakati watafika mahali wanataka watoto, na kama ni pesa ndio zinafanya date wanawake wenye wako na pesa, wenye already washa establish, kuna siku itafika hizo pesa hata atachoka nazo, maanake hizo pesa hawezi kupeleka mahali. Once ameenda amekuwa milionea na hiyo kazi yake ya kumasaji wanawake, mali yake itaenda wapi? Hajui hata anaweza amka na aenda hata kitu ifanyike kwa barabara na apoteze maisha. Lineage yake itakuwa imeisha namna hiyo, mbegu yake itakuwa imeisha namna hiyo. So hawezi sema ati hapendi watoto. Unaona? Not unless yeye ni shetani ama yeye ni mnyama ama yeye si mtu wa kawaida. Lakini kama yeye ni binadamu, lazima kitu ya kwanza apende watoto. Manake kupenda watoto ni kumaanisha unapenda Mungu. Na Mungu alisema wacheni watoto wakuje kwangu, manake ufalme wa mbinguni ni wao. So unaposema upendi watoto inamaanisha unamwabudu shetani, which is very bad, which is very wrong. So wanawake, tafadhali don't take this man serious. Huyu ni mtu ambaye atawapoteza. Hauwezi kuwa unaenda kwa show unapoteza wakati wako kwa mtu ambaye hapendi watoto. Where will that show lead you to? Where will that show lead you to? Juu huyo ni mtu hawezi kupatia advice mzuri. That man ni mtu atakusikiza na atakudrop hata even before you finish. That's a mockery. A person who is listening to your problems na hawezi solve, na hawezi kusaidia kusolve. That man is not serious. So kwa mimi hiyo ndio maoni yangu, na I hope kufikia hapo guys nimemaliza. Mwache maoni wale ambao mko na maoni tuweze kusikiliza. Not unless mna jambo la kusema TNC.
Okay guys, I think tutamalizia hapo. Sijui kama Ivano maybe alikuwa na kitu ya kusema, but guys, wenye wanasemanga Milaya for Milayas, acheni nyinyi mbaki tu Milaya for Milayas, na watu wenye wako ile side nyingine acheni tu tuwa watch. Yeah, so anyway guys, sisi hatujudge mtu. It's good he spoke his mind. And guys, tunasemanga Kenya kila mtu ako na haki ya kuongea, kwa hivyo yeye aliongea kitu yenye ana feel kwa roho yake. We do respect that, but on the other side ujue tu kuna watu wenye sasa watachukulia the other way round. Yeah, so guys, tunawapenda sana. Thank you so much for being part of this family, the Ivano TV, Jackson 254, TNC TV. Tunawapenda sana and kindly subscribe, share our videos, like and comment. Yeah, so tunawapenda. See you in the next video. Bye bye guys. Bye. Much love.